Baada ya ile. Na hii inaonyesha tu kwamba tulikuwa tunazungumzia Ufaransa, sasa hivi hapa tunazungumzia Marekani, Canada, alafu Canada tena. Maana yake bado nasema ni ile tunamshukuru rais wetu sana kwa maana ya diplomasia ya nchi yetu na mahusiano makubwa na wenzetu na wadau mbalimbali. Lakini nikushukuru na wewe kwa sababu wewe ndio unafanya hiyo kazi kwa niaba ya rais, na ndio watumishi wako wengi wamekuwa wakisaidiana na sisi kuhakikisha haya mambo mengi yanatokea. Kikubwa sisi tunawashukuru wadau. Sisi hatusemi tu tumepokea dawa za minyoo, lakini sisi tunasema tumepokea kitu muhimu sana, kwa sababu unapozungumzia dawa za minyoo unazungumzia vile vile lishe. Sio swala tu minyoo italeta madhara gani kiafya kwa sasa, lakini kiafya kwa kesho, kwa sababu moja, inasababisha upungufu wa damu, lakini ya pili inaondoa zile viini lishe ambavyo vinaenda kujenga mpaka ubongo wa mtoto. Maana yake dunia inayoshindana haishindani kwa kutumia nguvu, wala dunia inayoshindana haishindani kwa maana ya kuwa na rasilimali. Wenye kushinda kwenye mambo mengi ya kidunia ni wale wenye akili kubwa. Sasa maana yake tunapozungumzia hiki hapa, hakina tu repercussion kwenye tiba na kutibu mwili, na repercussion mpaka kuhakikisha kuna usalama wa uwezo wa akili watoto wetu kufaulu mashuleni, lakini kuweza kuyaona makubwa yasiyoonekana kwa macho ya kawaida. Maana yake ni nini? Taifa la kesho tunaenda kuhakikisha usalama wake hasa wa kiakili. Kimsingi hili tusichukulie tu kama dawa, lakini tuchukulie ni zaidi ya dawa. Na tunapozungumzia masuala ya lishe, hatumaanishi watu kushiba. Maanake kuna confusion kubwa kati ya shibe na lishe. Ndio maana ukiwaambia watu nendeni mkalishe watoto, wanaenda kuwajaza mauji na maugali tumboni. Lakini hatukumaanisha hicho. Tunachomaanisha ni watoto kuwa na vile virutubisho ambavyo hatimaye vinajenga afya ya mwili, lakini kikubwa zaidi si tunachokitafuta ni kujenga afya ya akili. Ukijenga afya ya akili ndiko tunapopata hata wagunduzi waliogundua dawa kama hizi. Unapokuwa afya ya akili ya watu wako sio nzuri, ni ngumu sana utapata watu watakaosoma watakuwa vibarua, lakini utapata watakaotengeneza kazi, watakaovumbua hutawapata. Lakini ukiweza kuboresha lishe utapata wavumbuzi, utapata wakugundua, lakini utapata watu wenye kuweza kukompiti kwenye dunia ijayo. Leo tunaenda kwenye dunia.